أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي، وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukirimu kukusanyika katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Mwenyezi Mungu ndani ya masiku haya ya mwisho mwisho mwezi wa mfungo saba, na kila miezi ikisongea na ndiyo umri wapungua. Zamani mwanadamu anaposema tumetoka mwaka wa 2018 tumeingia mwaka wa 2019, na ukawaona watu washerehekea, ukaona watu warukaruka, watu wapiga mabaruti, watu washerehekee, hakuna aliyekataza, lakini lijulikane kwamba kule kugeuka mwaka ndiyo kupungua umri. Ikiwa tulikuwa tumeandikiwa tufe mwaka wa 2020, fanya hisabu kwamba sasa tuko 2019, kwa hivyo 2020 haiko mbali. Kipindi ambapo hapa nyuma tulipokuwa tukizungumza tuko 2017, 2016, 2015, ilikuwa kidogo tuna muda. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila umri ukisongea tutubieni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila umri ukisongea na ndiyo mwanadamu yuwakaribia kufa. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah atupe mwisho mwema ikifika siku zetu. Waislamu ndugu zangu, hakuna mtume yoyote aliyetumilizwa na Mwenyezi Mungu ila ametumilizwa ili watu wake wamtii. Hakuna mtume ila amri anazozitoa Mwenyezi Mungu yuwataka yule mtume atiiwe katika amri zile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah. Hakuna mtume yoyote tuliyemtumiliza ila lengo miongoni mwa malengo ni anapotoa amri watu wamtii. Mtume akiwaambia watu nendeni upande huu, Mwenyezi Mungu yuwataka watu wamtii mtume yule waende upande ule. Na mtume anapoambia watu msiende upande huu, Mwenyezi Mungu yuwataka watu wamtii mtume wasiende katika upande ule. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa ili watu wapate kumtii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Enyi ambao kwamba mumeamini, atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndiyo majukumu ya mitume alayhi salam. Kwa sababu ndugu zangu, ikiwa mitume watatumilizwa, watuletee maamrisho, watuletee makatazo, tusiwatii mitume kama wale, tukawa tuna mambo yetu ambayo tunataka tuyafanye, hakutokuwa na faida ya kutumilizwa mitume, hakutokuwa na faida ya kuamrishwa na mitume. Bal ndugu zangu, ukiangalia kwenye Qur'ani utaona masala ya kumtii mtume yamekwenda mbali zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba ukimtii mtume tu ushamtii Mwenyezi Mungu. Ukimtii mtume basi kwa kule kumtii mtume ushamtii Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema, man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, yoyote atakayemtii mtume ashamtii Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwani yawezekana Mwenyezi Mungu akataka jambo, mtume akataka kinyume na alivyotaka Mwenyezi Mungu? Yawezekana mtume akaamrisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu halitaki? La. Lolote aliamrishalo mtume, hilo hilo laamrishwa na Mwenyezi Mungu. Sasa ukimtii mtume katika alilokuamrisha, wewe ushamtii Mwenyezi Mungu. Na ndio zile aya katika Suratun Najmi Mwenyezi Mungu aliposema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Mtume hakuna alizungumzalo illa ni wahi. Mtume akiwaambia masahaba msifanye kitu fulani, hata kama hakuna aya ile, mtume kuambia msifanye, maana yake ni Mwenyezi Mungu amemwamrisha mtume awaambie masahaba kuwa msilifanye jambo kama hili. Na ndiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliposema, man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah. Mtume asema yoyote atakayenitii mimi basi ajue moja kwa moja amemtii Mwenyezi Mungu, na yoyote atakayeniasi mimi ajue moja kwa moja ashamuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, nususi zote ndani ya Qur'an ni kwamba mitumi, mbali na Mtume Muhammad, mitumi jukumu lao ni kutiiwa, na Mtume Muhammad naye jukumu lake ni kutiiwa. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, ndiyo kumtii mtume huko, kule kuyafanya aliyoamrisha na kuyaacha aliyoyakataza ndiko kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia tena ndani ya Qur'an, yoyote atakayekhalifu amri ya mtume hapiti patupu. Yoyote atakayekhalifu amri ya mtume ni moja kati ya mambo mawili yatampata: imma atapatwa na fitna au atapatwa na adhabu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaozikhalifu amri za mtume, watahadhari kwamba kuna mambo mawili yatawapata, imma yote mawili yatawapata au watapatwa na moja kati ya hayo mawili. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, jambo la kwanza, an tusibahum fitna, wasije wakapatwa na fitna, mitihani. Ukamuona mtu yuwaishi duniani, mitihani yote muuliza yeye, matatizo ya nyumbani kwake, matatizo ya kazini kwake, matatizo ya majirani zake, matatizo. Yani ukimwangalia mtu ukamuona amezungukwa na matatizo, matatizo yale wengine husema nimerogwa, wengine husema ninahusudiwa, wengine husema kuna watu hawanipendi.
Kumbe matatizo yale asili yake ni wewe wazikhalifu amri za Mtume Muhammad. Ulipokuwa wazikhalifu amri za Mtume, Mwenyezi Mungu akakuletea fitna ndani ya mwili wako, ikawa maradhi hayakumaliziki. Mwenyezi Mungu akakuletea fitna katika maisha yako, waenda mbio lakini ukipatacho hakitoshi. Waenda mbio ukipatacho chayayuka, kama namna chumvi na sukari inavyoyayuka katika maji, namna ya kukipata tu kimeyayuka. Wewe ukaona labda kuna watu pengine, kumbe ndugu yangu Muislamu, asili ya tatizo umekhalifu amri za Bwana Mtume Muhammad. Hili ni jambo la kwanza. Au yusibahum adhabun alim, au watu wale wanaozikhalifu amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama waende wakapambane na adhabu kali kwa sababu ya kukhalifu kwao amri za Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndiyo maana watukufu ndugu zangu Waislamu, walichokielewa maswahaba kwa Bwana Mtume Muhammad ni kwamba Mtume anapotoa agizo, anapotoa amri, watu ni lazima waitekeleze amri ya Mtume, hata kama katika kuitekeleza amri ile ya Mtume kuna matatizo mtu yuwayahisi, lakini maadamu ni amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume, ukawaona watu wamesimama kidete wasitekeleza amri zile. Annabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi kwa waumini kuliko wenyewe. Yani Mtume ni mbora kwako wewe hata kuliko wewe mwenyewe. Sikwambii kuliko babako na mamako, yani hata wewe mwenyewe uitakidi kwamba Mtume ni bora zaidi kuliko wewe mwenyewe. Ubora huu si ubora wa daraja tu, ni ubora wa kwamba lau Mtume atakuamrisha jambo, mapenzi yako yako kufanya vingine, lakini Mtume atakaufanya hivi, ni lazima uache mapenzi yako ufuate amri ya Bwana Mtume Muhammad. Na lau hutofanya hivyo, basi antusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Hivi ndivyo namna Qur'an inavyozungumza, na ndipo utakapoona masahaba mambo ya mengine walikuwa kidogo kiubinadamu, utamkuta mtu anaihi, lakini inaposimama amri ya Mtume Muhammad ukawakuta watu wote wamesimama watekeleza amri ya Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuamrisha Zaid ibn Haritha amuoe Zainab bintu Jahsh. Wajua maana ya ndoa hii? Wajua maana ya Zaid kumuoa Zainab bintu Jahsh? Maana yake ni kutoa zile fikra za watu wengine kujiona kuwa wao ni watukufu kuliko wengine. Ni kutoa ile fikra ya watu wengine kujiona kuwa wao ni bora, hawafai kuolewa na kina fulani. Ni kuzitoa fikra hizi. Zaid ibn Haritha kihistoria ni mtumwa, ametekwa akaja akauzwa katika soko la Makka. Aliyemnunua ni mtoto ambaye amuita Mama Khadija Khalati, ndiye aliyemnunua. Mtoto yule aliyemnunua Zaid akaja nyumbani kwa Mama Khadija, ankwenda kwa khalati yake, akamwambia khalati, leo ninapita sokoni ninapata mtumwa mzuri, namnunua, ninakuletea zawadi. Kipindi hicho Mama Khadija ni mke wa Mtume. Mama Khadija akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimeletewa zawadi mtumwa, na mimi nakupa wewe zawadi. Kwa hivyo Zaid ibn Haritha amezungukwa katika marhala ya utumwa, amenunuliwa, amepeanwa zawadi. Kinachopeanwa zawadi maana yake ni kitu ambacho waweza ukakiweka rehani, waweza ukakiuza, waweza ukakifanya wakfu. Ndio sheria ya kifiqhi. Mtu ambaye kwamba si mtumwa hawekwi rehani, hauzwi, hatolewi wakfu wala hatolewi hiba, vitu kama hivi.
Zainab bintu Jahsh ni mwanamke wa Kikureishi. Zainab bintu Jahsh yeye na Mtume ni watoto wa shangazi na mjomba kwa lugha ya leo. Mtume Muhammad ametoka upande wa kuumeni, Zainab bintu Jahshin ametoka kukeni. Lakini Zainab bintu Jahshin ni mwanamke wa Kikureishi safi. Leo wamwambia mwanamke wa Kikureishi safi aolewe na mtu ambaye amepatwa na utumwa. Zainab bintu Jahshin alipoambiwa na Mtume kwamba anataka uolewe na Zaid, akapitwa na kile kitu cha kibinadamu kwamba basi mimi mwanamke wa Kikureishi mtukufu niolewe na huyu. Kamwambia Mtume, la ya Rasulullah. Habari ikamfikia ndugu yake Zainab ambaye ni Abdullah ibn Jahsh. Abdullah akamwambia Mtume, ya Rasulullah, basi hakuna mtu mwingine, Zaidi si mbaya, lakini ni mtu ambaye ukimlinganisha na dadangu wana tofauti katika manzila, katika daraja, hakuna mtu mwingine. Mtume akamwambia, la, mimi ninavyotaka ni Zaid amuoe Zainab. Abdullah akamwambia Mtume, la ya Rasulullah, hilo haiwezekani. Angalia kipande cha aya cha teremka. Mwenyezi Mungu ateremsha aya, wama kana limu'minin wala wama kana limu'minin wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haifai kwa muumini yoyote, mume wala mke, Mungu na mtume wanapotoa amri na wewe uwe una mambo yako, una fikra zako, lazima uifuate amri kama namna ilivyo. Zaid na Zainab wakamwambia Mtume, maadamu mambo yamfika hapa, tuko tayari kuitii amri ya Mungu na mtume, na ndoa ikafungwa, watu wakaishi. Kuna hikma nyingi. Kuna hikma ya kwamba kulikuwa kuondoshwa masala ya kujibandika mtoto, lakini pia baadhi ya ulamai wasema miongoni mwa hikma zake kuondoshwa zile kasumba za baadhi ya watu kujiona kwamba wao ni makureshi na kuwachukulia watu wengine kuwa wako duni, hawawezi kuoa. Yoyote maadamu ni Muislamu aweza akaoa yoyote maadamu ni Muislamu. Huu ndio Uislamu. Kisha muangalie Mtume Muhammad yuwamfanyia mtihani Zaid ibn Haritha, huyu ambaye amemuoa Zainab. Baada ya Zaid kumwacha Zainab, ndoa ishaharibika. Kisha Mtume yuwaletewa amri kwamba wewe Mtume sasa geuka umuoe Zainab. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuangalia katika maswahaba mtu ambaye atakwenda kumposea Zainab. Sayyidina Abubakar yuko, Sayyidina Umar yuko, Sayyidina Ali yuko, na maswahaba mbalimbali. Lakini Mtume Muhammad yuwampa mtihani Zaid, mtihani wa kuangalia amri ya Mtume ataitii kwa kiasi gani. Mtume amwambia Zaidi, na kutuma wewe, nenda kwa Zainab ukaniposee, nataka kumuoa mimi. Ni nani leo anayeacha mke kisha Mtume akakuposee mke yule yule aridhike? Mke ambaye kwamba zamani ulikuwa wewe na yeye mkifunga mlango, wewe na yeye mkizungumza maneno mazuri, wewe na yeye mkivalia na nguo nzuri, leo igeuka umemwacha, kisha rafiki yako mtu ambaye kwamba mwajuana yuwa kutuma wewe akwambia nenda ukaniposee yule mke uliyemwacha wewe. Na Zaid ibn Haritha, watu waitii amri ya Mtume. Zaid ibn Haritha hakuwa na huku wala huku, akaenda moja kwa moja mpaka kwa Zainab. Asema nilipofika nilimkuta Zainab ameketi aosha vyombo. Kwa hivyo nilipokuja nilikuja kwa upande wa mgongoni. Asema vile nilivyomuona moyo wangu ulishtuka, nikakumbuka zile enzi alipokuwa mke wangu. Sasa ikawa najiuliza nitoe hii amri au? Kisha akakumbuka hii ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema nikajikohoza kohoza, Zainab alipogeuka nikambalighishia amri Ya bwana mtume kuwa mtume yataka kumuoa. Hivi ndivyo namna masahaba walivyokuwa wakisimama na amri za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu walikuwa wakisimama nazo hata kama mahaba ya mtu yako upande mwingine, lakini kama mtume ameamrisha hivi, basi watu walikuwa wakienda vile mtume anavyosema. Fala wa rabbika la yu'minun, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mwenyezi Mungu asema watu hawawezi kuwa na imani mpaka mtumi akitoa hukumu muridhike na hukumu ya mtumi. Hebu faradhia ndugu yangu Muislamu, jaalia leo mtume yuko mbele yako, kisha kuna kesi, mtume akaisikiliza ile kesi kati yako wewe na mwenzako, mtume akatoa amri akasema, wewe shekhe huna haki, haki ni ya fulani. Basi ili imani yako iwe kamili ni lazima ufuate amri ya mtume kuwa mimi hapa sina haki, hata kama wewe wajiona kuwa una haki. Huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Namna gani watu walivyokuwa wakizitii amri za bwana Mtume Muhammad, hata kama mtu yuwaona kuwa mahaba yangu hayako hapa, lakini watu ni lazima watii amri za bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam amejiliwa na sahaba maarufu Julaibib. Julaibib ni mmoja katika masahaba ambaye sura yake kidogo ilikuwa si mzuri, ingawaje ndugu zangu, kwa Mwenyezi Mungu hakuna mbaya. Hii kuona na wabaya sisi ndio huona na wabaya. Ukasema yule sura yake mpana, yule ukasema mfupi sana, yule ukasema ni mrefu sana, yule ukasema ni kibonge sana, yule ukasema ni mwembamba. Yale ni mambo yetu sisi kibinadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kila mmoja katika sisi ameumbwa katika maumbile ambayo ni mazuri zaidi. Kwa hivyo hivyo ulivyo kwa Mwenyezi Mungu, wewe uko katika maumbile mazuri, hata kama binadamu wa kuona kuwa hufai. Wewe na unene wako ulionao, hata kama watu leo wasema amenenepa sana mpaka amekuwa yuatisha, ni macho ya binadamu. Kwa Mwenyezi Mungu wewe kumbuka, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Watu wamwangalia Julaibibi kwamba ni mtu sura yake si mzuri, na ndiyo maana kila anapokwenda kuposa hapati mke. Mpaka Julaibibi amwambia Mtume, ya Rasulullah, ninazunguka natafuta mke sipati. Mtume amtuma amwambia, nenda nyumba fulani, bisha, mwambie mzee wa hiyo nyumba, Mtume ameniamrisha uniozeshe binti yako. Sahaba amekwenda amebisha, awambia Mtume ameniamrisha muniozeshe binti yenu. Mzee asema ngoja tushauriane na mama kwanza. Baba na mama wazungumza, mke amwambia mumewe, Mtume sawa ameamrisha, lakini basi Mtume hakuona mtu mwingine ila huyu Julaibib. Kwa nini Mtume hakutuletea mtu mwingine atuamrishe tumuozeshe binti yetu? Hele tafuta maneno ya kupamba pamba umwambie Mtume. Binti yuko chumbani asikia mjadala wa wazazi. Binti awauliza wazazi wake, Mtume ameamrisha nini? Wamwambia Mtume ameamrisha kwamba wewe uolewe na Julaibib. Awauliza wazazi wake, kisha mwataka kumwambia Mtume kwamba mimi nisiolewe? Maadamu ni Mtume aliamrisha mimi niolewe na Julaibib, muiteni Julaibib muniozeshe hivi sasa. Mimi namtii Mtume Muhammad. Hakuna kuangalia taban, hata kama sura yake si nzuri, lakini kwa kuwa amri ni ya Mtume, katika amri ya Mtume hakuna uzuri wa sura, hakuna uzuri wa maumbile. Amri ya Mtume ikisimama huwa imesimama. Binti akaozeshwa, ikafuatwa amri ya Bwana Mtume Muhammad. Kukatokea vita karibuni, Julaibibi akenda akauliwa katika vita. Vita vimemalizika. Angalia Mtume Muhammad alivyokuwa na rihaya. Mtume akiwachunga maswahaba zake. Vita vimemalizika, Mtume amwambia maswahaba, Nikusanyieni waliouliwa katika Waislamu. Wamekusanywa wakawekwa. Masahaba amwambia Mtume, ya Rasulullah, hakuna mtu wengine, ni hawa peke yake. Mtume awaambia, walakinnani afqadu Julaibiban, mimi kuna mtu simuone, mbona simuone Julaibib katika waliokufa, na mimi najua ameuliwa katika hivi vita. Wakazikwa maswahaba. Julaibib pamoja na kwamba watu wamuona sura yake si mzuri, lakini Mtume aliingia mwenyewe kaburini, akamweka mwenyewe ndani ya kaburi, kisha Mtume akamwekea ubao. Mtume ule mchanga wa kwanza akamfinika yeye na akamuombea dua yeye na wenzake. Sasa ukisoma katika tarikhi, huyu mwanamke ambaye kwamba aliwaambia wazazi wake, maadamu Mtume ameamrisha, nataka nitii amri ya Mtume. Ukisoma tarikhi baada ya kumalizika eda yake kulitokea nini? Tarikhi yasema hakuna mwanamke katika mji wa Madina aliyepata baraka katika maisha zaidi ya mwanamke huyu aliyemuoa. Baada yake maisha yalimnyokea. Kunyoka kule kumenyooka kwa sababu aliitii amri ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Watukufu ndugu zangu Waislamu, kheri zote ziko katika kutii amri za Bwana Mtume Muhammad. Yoyote ambaye kwamba yuwataka maisha mazuri, yoyote ambaye kwamba ataka kuonekana ni mtu ambaye ataka kuonekana ana haiba, yoyote ambaye kwamba yuwaitaka pepo, yoyote ambaye kwamba yuwataka radhi ya Mwenyezi Mungu, haipatikani ila katika kufuata amri za Mtume Muhammad. Ikiwa mtu yuitafuta pepo, ndugu zangu, na pepo ile yuitafuta mahali pengine bila ya kufuata amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ajue mtu kama yule hakuna pepo ila katika kuitii amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndivyo maswahaba walivyofaulu, walifaulu kwa sababu watii amri za Mtume. Waislamu ndugu zangu, nataka niwape mifano miwili tumalize khutba. Ingawaje mifano ya maswahaba waliofaulu kwa kutii amri za Mtume ni mingi, lakini angalia mifano miwili ya maswahaba walipokhalifu amri za Mtume Muhammad. Mfano wa kwanza, waangalie Waislamu katika vita vya Uhud. Mtume Muhammad alipogawanya jeshi lake, Mtume amegawanya jeshi, ameweka kuna maimana, kuna watu wako upande wa kuliani, amegawanya kuna maisara wako kushotoni, kuna wengine Mtume amewaweka wako mbele, kuna wengine Mtume amepanga wako nyuma, kisha kuna wengine Mtume amewapanga wako kalbi, wako katikati. Kisha Mtume akachukua watu 50 akawaelekeza jabali. Mtume awaambia lile jabali, lile jabali laitwa Jabalur Rumati kwa leo, watu waliokwenda Madina. Mtume awaambia lile jabali, nyinyi 50 kaeni pale juu ya jabali, msipigane, kaeni tu pale, angalieni vita. Na ni jabali, wao wako juu, waangalia vita chini. Mtume awaambia mkituona tumeshinda msishuke, mkituona tumeshindwa msishuke, mkituona twachukua ghanima msishuke, nyinyi bakini pale pale juu ya jabali mpaka amri yangu itakapokuja. Na Mtume alikuwa ni hodari katika masala ya vita, katika kupangilia. Mtume alikuwa si imamu wa msikitini peke yake, wala si khatibu peke yake. Na masala ya vita Mtume wajua kupanga jeshi lake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia vitani, yuwajua amepangilia, amemaliza. Waislamu wakapata ushindi. Katika jaula ya kwanza ya vita, Waislamu wakaanza kupata ushindi mpaka makafiri wakawa wakimbia. Jamaa walipoona makafiri wakimbia, kuna wengine wakaanza kuokota ghanima, wale waokota ghanima, wale waokota hichi, ngawira zile. Wale watu 50 juu ya jabali ambao kiongozi wao ni Abdullah ibn Jubair, akawaambia wale watu 50 wakaona chini watu wachukua ghanima, wakaamua washuke. Abdullah ibn Jubair akamwambia jamaa, kumbukeni Mtume asema tusishuke kwa namna yoyote mpaka yeye atulete amri. Wale wenzake wakamwambia, sasa watu wachukua ghanima, Watu wachukua ngawira, kwa nini sisi tusishuke? Wakashuka watu 40, kukabakia watu 10. Na Mtume Muhammad ni kama alitambua kwamba sisi kushindwa na kutoshindwa ni hawa watu 50 waliokuwa juu ya hili jabali. Kipindi kile Khalid ibn Walid, na ni mtu shujaa, hajasilimu. Khalid wakati watu wakimbia, yeye yuwaangalia tumeshindwa kwa njia gani. Akajua kwamba wale watu 50 ndio waliotuzuilia sisi kushindwa, watu ambao wametuzuilia sisi kushinda. Lakini alipotahamaki kwamba ni watu 10, akachukua wenzake kina Ikrima ibn Abi Jahl, wakageuka nyuma ya jabali wakawapandia mpaka wakakabiliana nao. Ikawa jeshi la Khalid ni wengi, jeshi la Abdullah ibn Jubair ni kidogo, wakawaua wote. Baada ya kuwaua wakawashukia Waislamu. Waislamu ambao kipindi hicho wamesahau wachukua ngawira. Sasa Waislamu wachukua ghanima na upanga waja. Waislamu wakageukia wakaanza kupigwa. Waislamu walipoanza kukimbia waenda kule, kina Khalid wakawa wafukuza Waislamu. Na makafiri kule walipojua kuwa Waislamu wakimbia, wakawageukia, wakawa Waislamu huku wapigwa na upande wa huku wapigwa. Sasa ndugu yangu, usiulize kilichotokea, lakini Waislamu walipigwa na Waislamu waliuliwa. Ndio vita ambavyo mpaka Mtume alivunjwa meno ya mbele, ndio vita ambavyo Mtume mpaka alipasuliwa katika kipaji cha uso. Kwa nini yalitokea haya? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Matatizo haya yalitokea watu walipokhalifu amri ya Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumewekwa chakula yuwala na mmoja katika maswahaba. Yule sahaba akawa wala mkono wa kushoto. Mtume akamwambia kul biyamini, kakula na mkono wa kulia. Yule bwana akaingiwa na ile kibri, akamwambia Mtume, la astati'u, siwezi kula na mkono wa kulia. Mtume akamwambia la stata'ta, mwana kutoweza. Mkono wa kulia vile ulivyobakia ukabakia vile vile. Yule bwana akaenda chooni ni mkono wa kushoto, akila ni mkono wa kushoto, akifua ni mkono wa kushoto. Huu mkono wa kulia ikawa umeganda, haufanyi tena kazi. Kwa nini amempata haya? Kwa sababu amekhalifu amri ya Bwana Mtume Muhammad, na ndio Mtume Muhammad akamwapiza mtu kama huyu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hakuna kufaulu ila tuziweke amri za Mtume mbele ya macho yetu. Leo ndugu yangu Muislamu, ukimuona mwanamume wa Kiislamu amevaa mikufu ya dhahabu, amevaa bangili za dhahabu, amevaa sijui vipuli, watu huona kwamba ni sifa, lakini wale tuwakumbusha wakumbuke hii aya, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri. Leo ukamwona Muislamu yuwatembea na mbwa, Muislamu yuwatembea na mbwa, mara mbwa yumrambaramba usoni, na mtu yuona ni sifa, mtu aona ndiyo uleo. Yani ile kutembea na mbwa, ukaenda naye baharini ukaogelea naye, yule mbwa mara nkuramba huku, mara waona kwamba ni fakhri. Lakini ndugu yangu Muislamu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri. Ikiwa watu hawakutubia, mawili, moja kati ya mawili, antusibahum fitna. Fitna katika tafsiri wamesema ni jambo lolote ambalo kwamba ni mitihani. Ukaona katika maisha yako matatizo hayamaliziki, ukaona mambo yako hayanyooki, ukaona kila ulifanyalo halielekei, ni fitna, na huletwa kwa sababu ya kukhalifu amri za Mtume. Au kama hukupatwa na fitna, basi Mwenyezi Mungu akakuwekea adhabu kali siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuokoe na adhabu. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.